Mtazamaji, nadhani kwamba kipindi ambapo Bwana William Samoei Ruto alikuwa anaapishwa aliweza kusema kwamba hawezi akalipisha kisasi. Sasa hivi tunavyozidi kuongea, aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kitui Bi Charity Ngilu, ambaye ni mmoja wa viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, anatazamiwa kuweza kufungwa kifungo cha miaka 10 gerezani. Je, ameweza kutenda nini? Nakumbuka kwamba mtazamaji wangu, kabla hatujaweza kwenda mbali, Bi Charity Ngilu alikuwa ni mmoja wa viongozi ambao walikuwa kifua mbele kidedea kuweza kumpinga Bwana William Samoei Ruto kipindi cha kampeni. Nadhani kama unakumbuka vizuri kabisa kipindi cha kampeni, kama sijaweza kukosea kidogo, kuna kipindi ambapo Bi Charity Ngilu aliweza kutoa orodha ya zile ahadi ambazo William Samoei Ruto alikuwa na ahadi wa Kenya kipindi cha kampeni mwaka 2013 na 17. Ahadi kama vile akiwa anaambia Wakenya kwamba nitakuwa napea kila mwanafunzi laptop ama ukipenda ya laptops, lakini kitu ambacho hakikuweza kutimia. Kwa hivyo huenda Bwana William Samoei Ruto ameamua kulipisha kisasi. Karibu niweze kukuelezea kila kitu. Hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ya hivi punde. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali kama hujaweza kupiga subscription, chukua sekunde yako moja uweze kupiga sub, alafu uweze kubonyeza kengele. Ukishafanya hayo, mtazamaji wangu, geukia mkono wako wa kushoto, kuna penye imeweza kukwambia like, uweze kufanya vivyo hivyo. Alafu kitaka watu wengi waweze kujua kwamba Bi Charity Ngilu huenda akafungwa miaka 10 gerezani alafu akaweza kutozwa faini ya milioni 1. Tafadhali consider sharing to many groups as you can. Karibu. Jinsi ambavyo unaona hapo mpenzi mtazamaji wangu, Charity Ngilu faces 10 years in jail. Yaani Bi Charity Ngilu aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kitui huenda akafungwa gerezani miaka 10 pamoja na kuweza kutozwa faini ya milioni 1. Jinsi ambavyo unaona hapo mtazamaji wangu, former Kitui Governor Charity Ngilu risks a 10-year jail term following investigations over alleged abuse of office during her tenure as county boss. Umeweza kusikia mtazamaji wangu, wanasema kwamba aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kitui, sio Kisumu, Kitui, huenda akaweza kufungwa miaka 10 gerezani pamoja na kuweza kutozwa faini ya milioni 1 kwa kile ambacho wanasema kwamba aliweza kumisuse afisi yake, aliweza kutumia afisi yake visivyo kipindi ambapo alikuwa uongozini. Kumbuka kwamba Mama Charity Ngilu aliweza kuongoza kwa term moja ya miaka 5. Umeweza kuniona mtazamaji wangu, alikuwa anapaswa kuweza kugombea kwa duru ya pili ili akaweza kuacha, alafu akaelekea kwa siasa kuu. In a case progress report released by Ethics and Anti-Corruption Commission EACC on Saturday, August 12, Ngilu was accused of irregularly appointing officials to the County Manifesto Implementation Unit. Umeweza kusikia mtazamaji wangu, serikali imeanza kufumbua na kuweza kuanza kuchimbua, kuanza kumtafutia Bi Charity Ngilu vijimakosa kwa kuweza kusema kwamba aliweza kukiuka kanuni za afisi yake na kisha akaweza kuingilia afisi ya County Manifesto Implementation Unit. The NARC party leader was also alleged to have interfered with the role of the Kitui County Public Service Board contrary to the law by pushing for the appointment of unnamed officials. Pia wanasema kwamba Bi Charity Ngilu aliweza kukiuka amri ya kazi ya governor, akaweza kuingililia afisi nyingine ambapo aliweza kuwaajiri watu ambao walikuwa ni watu wake wa karibu kazi. Unajua kuna ile kazi ama kuna ile tume ambayo inasimamia mambo na kuajiriwa. So unaelewa hapa nchini inasimamiwa na PSC, Public Service Commission. Mweza kuona mtazamaji wangu. Na Kitui inafahamika kama Kitui County Public Service Board.
Yeye inasemekana kwamba aliweza kuingilia hiyo board na akaweza kuwalazimisha kwamba waweze kuajiri watu fulani ambao alikuwa anataka. Kabla hatujaweza kuendelea mbele, mtazamaji wangu, niliweza kukueleza kwamba Bi Charity Ngilu alikuwa mbele zaidi, mstari wa mbele kuweza kumkosoa Bwana William Ruto. Na William Ruto huwa anachukia zaidi mtu ambaye anamkosoa, lazima aweze kumlipishia kisasi, lazima aweze kumrushia uoga. Na watu wanasema kwamba walikuwa wanakisia lazima Bi Charity Ngilu aweze kurushiwa uoga jinsi ambavyo ameweza kurushiwa uoga. Mfano, nimeweza kupatana na comment fulani kwenye mitandao ya kijamii wakiwa wanauliza, je, kwani Mama Charity Ngilu peke yake ndiye aliweza kukosa kipindi ambapo alikuwa uongozini? Wakaweza kutoa mfano. Upande wa Kisii County kulikuwa na gavana ambaye alikuwa anafahamika kama James Ongwae. Wanasema kwamba Ongwae aliweza kutumia ofisi yake vibaya kipindi ambapo alikuwa ofisini na alikuwa kwenye mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya, lakini alipoona baba ameweza kuibiwa kura akaruka kipetero na kuweza kuingia katika serikali ya Bwana William Samoei Ruto Zakayo. Tukaweza kuona gavana wa Kisii County ambaye ni Simba Arati alipoweza kuingia ofisini akaanza kuwafuta kazi wengine akisema kwamba ni ghost workers. Mbona Ongwae yeye hajaweza kukamatwa? Ama ni kwa sababu yeye aliweza kukimbilia upande wa William Samoei Ruto na Bi Charity Ngilu yeye akasalia muungano wa Azimio? Kwa hivyo vitu vingine, mtazamaji wangu, tunafaa kuvifikiria zaidi. Nimekuelezea chanzo ama penye haya mambo yalianzia. Nimekuelezea kwamba Bi Charity Ngilu alikuwa miongoni mwa viongozi ambao walikuwa wanapingana zaidi William Samoei Ruto asije akaingia mamlakani, kwa sababu kila ambacho aliweza kusema alikuwa anaelezea kwamba Bwana William Samoei Ruto sio kiongozi ambaye ni bora. Unaweza kuona EACC documented that investigations over the accusation were informed by the complaint filed by the board. Wanasema eti kwamba board ya Kitui County Public Service Board ndio iliweza kufikisha kesi mahakamani, kwa hivyo EACC ikaanza kufuatilia. Hayo hatuwezi tukayajua. Nikiweza kunukuu, investigations further established that on November 17, 2017, the Kitui governor wrote a letter to Kitui County Public Service Board seeking the appointment of persons to kazi ambayo ni ya county ya Kitui. EACC investigation revealed that on November 24th, 2017, three members of the County Public Service Board directed the county Public Service Board Secretary to issue appointment letters to appointees nominated by the governor to work within the manifesto implementation unit. Umeweza kuona mtazamaji wangu, hivyo wanasema kwamba aliweza kukiuka kanuni za ajira, aliweza kukiuka kanuni za kuajiri wafanyakazi. No advertisement of the position was done contrary to the law according to EACC. Kwani Bwana Ruto anadhani kwamba yeye ndio msafi? Hizi ajira ambazo amekuwa akipeana kwenye board, unasikia ameteua mtu wa board fulani, board fulani hapa nchini. Kwani yeye ameweza kuadvertise hizo kazi? Ni kazi ngapi hapa nchini ambazo mahakama, ukipenda court, wamekuwa wakikataa uteuzi wa Bwana Ruto? Ni mara ngapi wamekuwa wakikataa uteuzi wa Bwana Ruto? Wanasema kwamba hakuweza kutangaza ajira hizo kwenye gazeti. Mbona basi wasimtoe Bwana Ruto kibanzi kwenye jicho lake kabla ya kwenda kumtoa Charity Ngilu? Ama to make it short, ama to make it clear, mbona wasimkosoe Bwana Ruto, ama mbona hii EACC isimkosoe Bwana Ruto kabla haijaenda kumkosoa Bi Charity Ngilu? Hilo ndilo swali ambalo nauliza. Umeweza kuona mtazamaji wangu. The agency recommended that the former governor be charged with abuse of office in accordance with the section 46 and 48 of the Anti-Corruption and Economic Crimes Act. Umeweza kuona? Yaani wanasema eti kwamba aweze kupewa adhabu kulingana na kipengele cha ufisadi hapa nchini. EACC also asked the office of the director of Public Prosecution ODPP to judge 3 other board members. Umeweza kuona, yani wanataka kumkamata Bi Charity Ngilu, alafu wale wengine ambao walikuwa kwa ile County Public Service Board ambao waliweza kupeana barua za ajira kuelekea kwa hawa watu ambao waliweza kuajiriwa, pia nao waweze kukamatwa ili waweze kupelekwa mahakamani. Ni kulingana, mtazamaji wangu, na chapisho ambalo limeweza kutolewa na EACC. However, upon receipt of the file on June 14th, the Office of the Director of Public Prosecution directed the agency to conduct more investigation on the matter. Section 48 of the Anti-Corruption and Economic Crimes Act details that a person found guilty of the charges could be fined 1 million in addition to the maximum of 10-year jail term. Ndio maana mtazamaji wangu, mwanzoni nilianza kukwambia kwamba huenda Bi Charity Ngilu akaweza kutiwa mbaroni akafungwa kwa jela miaka 10 pamoja na kuweza kutozwa faini ya milioni 1 kwa kuweza kusemekana kwamba aliweza kukiuka sheria za afisi yake na akaweza kuingilia afisi nyingine tofauti ya Kitui County Public Service Board ili kuweza kuwaajiri watu wake ambao ni wa karibu. Ndio nakuuliza, tumeweza kuleta ulinganisho. Aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kisii Bwana James Ongwae na huyu former Kitui Governor Charity Ngilu, wote walikuwa Azimio, wote walikuwa wanapinga Ruto kipindi cha kampeni. Tukaona Kisii mpaka ghost workers wakaweza kufutwa kazi, lakini kwa sababu Charity Ngilu hajaweza kuhamia upande wa William Ruto, yeye ameweza kusingiziwa vijimakosa. Ni kwa sababu gani? Alikuwa anampinga William Samoei Ruto kipindi cha kampeni hapa nchini asije akachaguliwa. Mpaka nikakuelezea aliweza kumlinganisha kwamba alikuwa anawapea Wakenya ahadi za kupea watoto wao laptops, kitu ambacho hakutimiza. Upande mwingine Bwana Ongwae aliweza kuhamia upande wa serikali, lakini yeye ameweza kuachwa uhuru, anazidi kuenjoy hapa. Je, huu ni ungwana? Wacha nitumie ule msemo wa Leonard Mambo Mbotela. Je, huu ni ungwana? Kipindi ambapo kiongozi wa Azimio yeye anaitiwa ama anatumiwa barua ya kuweza kukamatwa na aweze kufungwa kwa jela zaidi ya miaka 10, alafu mwingine mwenye ameweza kuhamia Yuda anaachwa huru. Licha kwamba kesi imeweza kufikishwa mahakamani na usimamizi wa kaunti ya Kisii. Niliweza kusikia Bwana Simba Arati alikuwa anataka James Ongwae aweze kukamatwa aelezee penye aliweza kuchukua mali mengi. Anyway, wazo lako ni lipi baada ya Bwana Ruto kuanzisha mchakato wa kulipisha kisasi kuelekea kwake Bi Charity Ngilu ambaye alikuwa ni mstari wa mbele kuweza kumpinga kipindi cha kampeni hapa nchini asije akachaguliwa kama rais wa taifa la Kenya? Sema nasi na rejea mengi zaidi. Jina langu ni Mr. Igoit. Usicheze mbali.